Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tunawakaribisha katika kipindi chetu cha malezi ya nafsi, kipindi ambacho kinaruka kutokea katika TV yetu pendwa ZBC. Tunamkaribisha kila Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu kufaidika na mafunzo yaliyokuja kupitia kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho Subhanahu wa Ta'ala amekisifu kuwa yahadi, kinaongoza, kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekisifu kuwa ni kitabu kinachowaongoza wale wenye kukifata na kukishika. Kwa hivyo karibu sana tuwe pamoja katika kipindi chetu cha malezi ya nafsi. Darsa letu linaendelea katika Suratu Al-Mumtahina, na leo biaunillahi taala tutaendelea katika aya ya 6. Katika darasa lililotangulia kulikuwa na maelekezo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maelekezo ambayo walielekezwa Waislamu, na kama tulivyoeleza katika darasa lililotangulia sababu ya Mwenyezi Mungu kuziteremsha hasa hizi aya za kwanza zilizomo katika Suratul Mumtahina, lakini hatukuzingatia au wanawazuoni wametuambia kinachozingatiwa ni umumi lafdhi la bikhususi sababi, kwa kuwa aya iliyokuja haikumhusisha mtu fulani, bali iliwahusisha waumini kwa ujumla wao, katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquna ilaihim bil mawadda. Lakini Mwenyezi Mungu aya kama hizo amezizungumza katika sura mbalimbali na sehemu mbalimbali kuwaongoza waumini kwamba wasiwe na mapenzi, wasiwe na ukaribu katika maana ya kidini na wale ambao hawako pamoja na wao katika dini yao. Kwa mfano katika Suratul Maida, Allah tabaraka wa taala anawaita tena waumini kwa jina hilo tukufu akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara, musiwafanye mayahudi na manaswara auliyaa, musiwafanye marafiki. Pamoja na kwamba mayahudi na manaswara ni ahlul kitabi, lakini Allah tabaraka wa taala anatuambia waumini kwa kutumia lanahia, maana yake kuwafanya mayahudi na manaswara wapenzi, tukawa tunashirikiana nao katika masala ya dini, hilo suala litakuwa tunamkosea Allah subhana, Kwa sababu suala hilo Mungu ameliharamisha. La tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliyaa. Kwa nini akatukataza Allah? Akatoa sababu akasema, ba'dhuhum awliyau ba'dhin, hawa aina hii ya ahlul kitabi, manaswara na mayahudi, wao kwa wao ndio marafiki, wao kwa wao ndio wapenzi, wao kwa wao ndio wamoja. Alafu akasema Allah, waman yatawallahu minkum, na mtu yoyote atakayewafanya wapenzi ahlul kitabaini, yoyote yule wa nafasi yoyote ile katika nyinyi waumini, fa innahu minhum, basi huyo mtu anayewafanya marafiki ahlul kitabi, Mwenyezi Mungu anatuambia na huyo ambaye mkimuhisi katika nyinyi, na yeye anakuwa miongoni mwa hao ahlul kitabi. Haya ni maneno makubwa, haya ni maneno mazito, haya ni maneno yanayotisha kwamba mtu yoyote atakayekiuka agizo hili akawa na urafiki na ahlul kitabaini, basi Mwenyezi Mungu anamtoa katika dini ya Uislamu, anasema fa innahu minhum, huyo mtu atakuwa miongoni mwa ahlul kitabi, hata kama mavazi yake au jina lake bado litakuwa likifahamika kama ni jina la Kiislamu. Lakini maneno kama hayo pia Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Suratul Maida, akasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwa. Kuna watu ambao dini yetu wanaichezea, dini yetu wanaikejeli, dini yetu wanaibughudhi, dini yetu wanaiona si ya maana, dini yetu wanaiona dini ya mashetani, dini yetu wanaiona dini ya majini, walaiba, dini yetu wanaiona kama ni dini isiyokuwa na maana, bali ni dini ya michezo michezo. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatukataza waumini. Watu hawa anatukataza waumini katika wale watu ambao wamepewa vitabu wanaoichezea dini yetu, min qablikum wal kuffar, anatukataza tusiwafanye auliaa, tusiwafanye wapenzi kadhalika. Alafu akatuhusia akasema, wattaqullaha in kuntum mu'minin, muogopeni Allah kwa kutekeleza maelekezo haya. Kama waumini hamtakuwa na uzito wa kulitekeleza hili, lakini aliyekuwa na uzito wa kulitekeleza hili itamaanisha kwamba mtu huyo hayumo katika waumini. Kwa hivyo tukiendelea katika aya ya 5, baada ya kutuelekeza Mwenyezi Mungu nani wa kumuiga katika maisha yetu na makafiri, akatwambia kiigizo chetu ni Nabii Allahi Ibrahim. Allah anatwambia laqad kana lakum fihim uswatun hasana, Ibrahima na wafuasi wake kwetu sisi Mwenyezi Mungu anatuambia ni kigezo kizuri sana. Laqad kana lakum, kwa hakika imethibiti kwenu muuminina, fihim, katika mwendo, tabia na silka za hawa waumini, imethibiti kwenu uswatun hasanatun, kuwa ni kiigo na kigezo kilichokuwa kizuri. Lakini liman kana yarju llaha, kwa mtu ambaye anataraji kwa Mwenyezi Mungu kupata radhi zake, anataraji kwa Mwenyezi Mungu kupata radhi zake, anataraji kwa Mwenyezi Mungu kupata rehma zake, anataraji kwa Mwenyezi Mungu kupata pepo zake. Kwa hivyo kwa mtu aliye na matarajio haya mbele za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtu huyo akitaka kigezo na yeye apate radhi za Mungu kama walivyopata akina Ibrahim na watu wake. Amuangalie Ibrahim, wale waliokuwa sio Waislamu makafiri, aliishi nao vipi?
Ukirejea nyuma, tayib, ukirejea nyuma, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala alitutangazia yeye akisema, kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Kwa hivyo hapa anatuambia laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha, kwa mtu yoyote anayetaraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu, anayetaraji kupata rehma za Mwenyezi Mungu, kigezo chake ni Ibrahima na wale waliokuwa pamoja naye. Wal yaumal akhir, na yule anayetaraji kupata salama, kupata amani, kupata neema za siku ya mwisho, basi kigezo chao anasema Mwenyezi Mungu ni Ibrahima na watu wake. Naam. Aya inaendelea, waman yatawalla, atakayepuuza agizo hili akaona afanye vile anavyotaka yeye, fa inna Allaha huwal ghaniyu, aelewe Mwenyezi Mungu ni tajir, hana shida na yeye, wala hamtegemei yeye, wala kutokutiiwa na yeye. Mwenyezi Mungu hapungukiwi na chochote kile, bali maagizo haya ni kwa faida za kwake yeye mwenyewe huyo anayeagizwa. Atakayepuuza asije akadhani kwamba labda Mwenyezi Mungu atamtia kasoro na mapungufu yoyote. Mwenyezi Mungu ameshatangaza hakuna chochote katika viumbe wa Allah isipokuwa kinamsabihi yeye. Kwa hivyo kutokumsabihi yeye na kumtakasa yeye na kumtii yeye hakutampunguzia chochote katika ufalme wake Allah. Hivyo ndivyo anavyosema Allah, waman yatawalla, atakayepuuza agizo hili la Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu huwa alghaniyu, yeye ni mkwasi, alhamid, na yeye anastahiki kushukuriwa, na watamshukuru viumbe wengine akiacha yeye aliyeacha kutekeleza na kufuata agizo la Mola wake. Tayib, kabla ya hapo kuna maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawaelekeza waumini wamuombe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na kuwakinga na kuwanusuru na mitihani ya ulimwengu. Ulimwengu una fitna nyingi, ndiyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana, tumuombe Mola wetu kwa kusema ya Rabbana, ewe Bwana wetu, la taj'alna, usitujaalie sisi waumini, usitujaalie sisi Waislamu, fitnatan, kuwa na mtihani, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Kwa maana Mungu asitusalitishe tukawa chini ya mamlaka ya makafiri, kiasi cha kwamba makafiri wakawa wanafanya lolote wanalolitaka kwetu. Hii ni dua ambayo tumeelekezwa tuiombe kwa Mola wetu Subhana. Rabbana la taj'alna fitnatan, ewe Mola wetu usitujaalie mtihani, usitujaalie kutihanika. Fitnatan, usitujaalie fitna, lilladhina kafaru, kwa maana la tusallituhum, usiwasalitishe, usiwape nguvu, usiwape uwezo makafiri, alaina, juu letu, fayuftinunana, wakaja wakatufitini, an dinina, wakatuweka mbali na dini yetu, biadhabin, kwa mateso, la tutiquhu, la nutiquhu, ambayo sisi hatuyawezi. Tunakuomba ya Rabbi, makafiri usitusalitishe nao, ukawapa nafasi wao katika nyanja yoyote, wakawa wao wako juu yetu, alafu wakawa wanatutesa, wakatulazimisha kuyafanya yale ambayo wewe Mola wetu huyaridhii, lakini wakati huo huo watakuwa wao ndio wanatulazimisha tuyafanye yale ambayo wewe huyaridhii. Tunakuomba ya Rabbi, tulinde na utuhifadhi na hilo. Mwanawazuoni Mujahidi anasema la tuadhibuna biaidihim, aliposema rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, ai la tuadhibuna, tunakuomba ya Allah usituadhibu sisi waumini, usituadhibu Waislamu, biaidihim, kwa mikono yao makafiri, wala biadhabi man indaka, ala kwa adhabu ya wale walio mbele yako, wala biadhabi man indaka, wala kwa adhabu ya wale walio mbele yako. Fayaqulu lau kana haulai ala alhaqi lama asabahum dhalika, ikawa sababu ya kusema wao kama hawa Waislamu wangelikuwa katika haki wasingelifika katika mateso haya ambayo wanayapitia. Kwa hivyo tunakuomba ya Allah, tukinyanyua mikono yetu ya Allah, kwamba utujalie, utupe ulinzi, utukinge na kutuhifadhi makafiri wasiwe juu letu, wakawa na nguvu, wakawa na uwezo, wakawa wanatuendesha wanavyotaka wao ya Allah. Tayib, waghfir lana, tunakuomba kwa yale tuliyoteleza, tunakuomba utusamehe ya Allah. Ighfir lana, tusamehe sisi, ma farata minadhunubi, yale ambayo yamechomoza katika madhambi ya Rabbi tusamehe. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka antal azizul hakim, wewe Mwenyezi Mungu Mola wetu ni mwenye sifa za kushinda, wewe Mola wetu ni mwenye hikma. Ay anta ya Allah alghalibu alladhi, wewe ndiyo mwenye kushinda ambaye la yadhillu maniltajaa ilaihi, hadhaliliki yule ambaye atakayeelekea kwako. Ya Rabbi, maneno haya umetuletea wewe. Ya Rabbi, tujaalie kupitia maneno haya iwe dua iliyokubaliwa, tusidhalilike kwa makafiri, tusiwe chini ya twaa ya makafiri, wasituendeshe makafiri. Ya Rabbi, tujaalie tuwe sisi ndiyo wenye mamlaka na nguvu mahala popote pale duniani ya Rabbal Alamin. Tayib, laqad kana lakum fihim uswatun hasana, anasema Allah, kwa hakika kwa Ibrahima na watu wake, kwa yale walioishi nayo na ule msimamo waliokuwa nao, kwenu nyinyi ni kigezo kizuri, kigezo kizuri sana kwenu nyinyi. Lakini liman kana yarju Allaha, kwa yule mtu ambaye anataraji kupata radhi za Mola wake, anataraji kupata rehma za Mola wake, anataraji kuokoka na ghadhabu za Mola wake. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, akawa anataraji kupata salama ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wa man yatawalla, na yule ambaye atakengeuka agizo hili na agizo tulilotoka nalo, moja, kwamba tusiwafanye marafiki makafiri. La pili, Ibrahima alayhi salam ndiyo kigezo chetu, na kigezo chetu pale aliposema kuambia jamaa zake, inna buraau minkum wa mimma ta'buduna min duni llahi kafarna bikum wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdha'u abada hatta tu'minu billahi. Hichi ndiyo kigezo chenyewe ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tumuige Ibrahima alayhi salam.
Sasa ndio anasema waman yatawalla, yule atakayekiuka agizo hili, fa inna Allaha, basi aelewe kwamba Allah huwa alghaniyu, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri, Mwenyezi Mungu hana shida, Mwenyezi Mungu hana uhitaji, alhamid, na yeye ndiyo anayestahiki kuhimidiwa na kushukuriwa. Tayib, asa Allahu, Allah mtukufu subhana anasema hakuna shaka, asa Allahu, asa kwa upande wa Mwenyezi Mungu ina maana ya hakika. Asa Allahu, hakuna shaka yoyote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya katazo hili huenda an yaj'ala bainakum, akaja akajaalia baina yenu, wa baina alladhina adaitum, na baina ya wale ambao nyinyi mmewafanya kuwa ni maadui, minkum, kati yenu, akaja akajaalia tena Mola wenu mawadda, akarejesha mapenzi, kwa maana wale makafiri wataingia katika Uislamu. Hili halina shaka. Asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu subhana, huenda tunatafsiri sisi, lakini asa kwa upande wa Mwenyezi Mungu hii ina maana ya uhakika. Asa Allahu, huenda Mwenyezi Mungu an yaj'ala bainakum, atajaalia baina yenu nyinyi mlio katika Uislamu leo, wa baina alladhina adaitum, na baina ya wale maadui zenu, akajaalia minhum, miongoni mwao, yawezekana ikawa si wote, min yatabiidhi minhum, miongoni mwao akaja akajaalia mawadda. Wallahu, na Mwenyezi Mungu qadirun, Mwenyezi Mungu ana uwezo. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni msamehevu, na Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Anasema asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Anatafsiri la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, baada ya katazo hili la kwamba makafiri ni maadui zenu, anaweza akaja akajaalia, yaj'alu, akajaalia bainakum, kati yenu, wa baina alladhina adaitum, na baina ya wale ambao nyinyi ni maadui zenu, min aqaribikumul mushrikina, katika ndugu zenu wa karibu ambao ni washirikina, mahabbatan wa mawaddatan, baada albaghdhai, baada ya zile chuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziondosha na akaleta badala yake mapenzi. Na hilo lilitokea kwa wale maswahaba wa Kimadina, Ausi na Khazraji. Ausi na Khazraji walikuwa maadui wakubwa, lakini baada ya kuja Uislamu wakawa wapenzi wakubwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema laqad manna Allahu ala almu'minina, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini kwa kumpeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tayib, Mwenyezi Mungu alisema hivyo, na watu wa Madina Ausi na Khazraji walikuja wakapendana sana kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu akawaambia wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mukawa ndugu. Kwa hivyo suala hili Mwenyezi Mungu analolisema kwamba Allah msiwe na wasiwasi, atakuja kujaalia baadaye kuwa na mapenzi baadhi yenu, hili ni jambo la uhakika na lilikuja likatokea. Asa Allahu, hapana wasiwasi, hapana shaka, Kwa Mwenyezi Mungu Subhana, an yaj'ala bainakum, kujaalia baina yenu, wa baina alladhina adaitum, na baina ya wale ambao maadui zenu, minhum, miongoni mwao, mawadda, akaja akajaalia yakarejea mapenzi. Wallahu qadirun, na Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya hilo. Wallahu ghafurun, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu, kwa maana atawasamehe wale ambao katika kipindi kilichopita hawakuwa Waislamu. Rahimun, na atawarehemu kwa kuwatia katika Uislamu. Baada ya maelezo yote haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tafsiri na maelekezo juu ya lile katazo lake kwa wale ahlul kitabaini. Anasema la yanhakumullahu, Mwenyezi Mungu hawakatazi kuwa na ukaribu kama wa kibiashara, kama kuzungumza mazungumzo ya kawaida. La yanhakumullahu, Mungu hawakatazi nyie waumini, anil ladhina, kuhusu wale makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, hawakuwa wakikupigeni vita katika dini yenu. Wale makafiri ambao hawajitokezi moja kwa moja kuwapiga vita katika dini yenu, hawa Mwenyezi Mungu hawakatazini kuwa karibu nao katika masala ya kibiashara, katika masala ya kuzungumza, katika masala ya ujirani mwema. Haya yote Mwenyezi Mungu hayakatazi kwa wale ambao sharti yake kwamba hawakuwa wenye kutoa mchango wa wazi wazi katika kuupiga vita Uislamu. Kama tutawapata makafiri hao ambao hawako moja kwa moja katika kuupiga vita Uislamu, Mwenyezi Mungu anasema hao hatukatazi, kama lile katazo lililotangulia katika aya zilizotangulia. La yanhakumullahu, hawakatazi Mwenyezi Mungu, hawakatazi Mwenyezi Mungu anil ladhina, kuhusu makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, wao hawawapigi vita nyinyi katika dini yenu, walam yukhrijukum, wala wao hawakukutoeni, hawakutoa mchango wa aina yoyote ile ya kukutoeni nyinyi min diarikum, katika miji yenu, ikawa wao hawakutia mchango katika hilo kutolewa kwenu nyinyi kutoka Maka kwenda Madina, wao hawakuchangia chochote. Wallahu qadirun. Tayib, lam yuqatilukum fi ddini walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakukutoeni katika miji yenu, hawakatazi Mwenyezi Mungu antabarruhum, kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani. Antabarruhum, kuwafanyia wema, watukusitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Mwenyezi Mungu hawakatazi kuwafanyia wema wala hawakatazi kuwafanyia uadilifu hao makafiri wenye sifa kama hizo. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda watu waadilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa maelekezo katika aya hii. Ikiwa kuna makafiri hawana uadui wa waziwazi dhidi ya Waislamu na dini yao na kitabu chao na mtume wao, ikawa hawana uadui wa waziwazi, hawaifanyii kejeli na istihizai dini yetu, hawaifanyii kejeli kitabu chetu, hawamfanyii kejeli mtume wetu, hawamfanyii kejeli na bughdha Mola wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturuhusu watu hao kuishi nao kwa wema, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda almuqsitin, wale watu walio na sifa ya uadilifu.
Anarudi tena Mwenyezi Mungu kutilia mkazo katalo lake. Anasema innama, hakika si vingine, ukweli ulivyo, yanhakumullahu, Mungu anawakataza, anil ladhina, kuhusu wale makafiri ambao qatalukum fi dini, wanaowapiga vita katika masala ya dini, wale wanaotaka dini yenu isende mbele, wale wanaotaka dini yenu isisomwe, wale wanaofanya ubaguzi, wale walio katika dini yenu wasipate nafasi, makafiri kama hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hawa hataki tuwe na mahusiano nao, tuwe na ukaribu nao. Innama, hakika si vingine, yanhakumullah, anawakataza Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kuhusu makafiri ambao katalukum fi dini, wamewapiga vita nyinyi katika dini yenu, wa akhrajukum, wakawatoeni nyinyi, min diyarikum, katika miji yenu, wadhaharu, wakatoa msaada mkubwa, ala ikhrajikum, juu ya nyinyi kutolewa katika ardhi ya Maka, antawallauhum, hawakatazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanya marafiki hao, kuzungumza nao katika masala ya kibiashara. Yawezekana mkawa mko nchi moja, yawezekana mkawa mnafanya kazi mahala pamoja. Kama mtu hana uadui na dini yetu, kama hana uadui na kitabu chetu, kama hana uadui na mtume wetu kwa dhahir, huyo tunaweza tukawa karibu naye. Ndivyo tunavyoelekezwa na dini yetu. Lakini hapa pana angalizo sana, hapa pana angalizo sana. Leo tukizungumza kwamba hao makafiri hawakutoa msaada katika waumini kutolewa Maka kwenda Madina, hawakutoa msaada katika kuwahamisha Waislamu kutoka katika miji yao. Leo hili tunalolisoma itabakia kuwa kama historia, kwa sababu waliohama Madina tayari walihama, waliohamishwa katika miji yao tayari walihamishwa. Lakini leo tutatoka katika kuhamishwa, tutatoka katika kupigwa vita kule kwa kuhamishwa Maka, tutakuja katika mazingira yanayotuhusu sisi. Tukiwaona makafiri wanatupiga vita katika dini yetu kwa namna moja au nyingine, labda katika mafanikio ya mitihani ya maskuli, labda katika mafanikio ya kazi, katika masuala ya kazi hizi za jamii, labda katika masuala ya kimaendeleo, wakawa wanatupiga vita, tutawachukua hao ndio wale waliowahamisha Waislamu kutoka katika Maka wakawapeleka Madina. Ndio hao watakuwa waliwatoa Waislamu katika majumba yao wakawapeleka ugenini, na hao katika zama zetu ndio watakuwa maadui zetu. Na kwa maana hiyo, kama tutasubiri tuwapate wale ambao waliwahamisha Bwana Mtume na maswahaba kwa zama hizi, itakuwa moja kwa moja hatuwapati. Lakini tunawaangalia leo, kwa sababu kila ukafiri katika kila zama una mikakati yao ya kuipiga vita dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ile mikakati ya kisasa katika kuupiga vita Uislamu, mikakati hiyo na makafiri wake ndiyo tunawarejesha katika hukumu hii kwamba hao ndiyo maadui zetu, na hao hatutakiwi kuwa na mahusiano nao, kuwa karibu nao, hasa katika masala yetu ya kidini. Na kama tulivyosema katika darasa lililotangulia, tumeshuhudia wanawazuoni wetu wamelalamika wakisema kwamba mboni anapokuwa Muislamu katika nafasi fulani, wasiokuwa Waislamu wanasema mengi, moja mbili tatu, lakini akiwa mtu ambaye si Muislamu, amani inatawala, furaha inatawala, sifa zinapatikana, hata kama wakati mwingine Kuna mambo magumu, kuna mambo mazito yanafanywa, lakini wale wale wanaokosoa kwa Muislamu hawakosoi kwa yule asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo hao pia tunawachukulia kuwa maadui zetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusiwe na mahusiano nao. Tunakwenda pamoja. Innama yanhakumullah, hakika si vingine anawakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, anil ladhina qataluukum fid dini, kuhusiana na wale wanaowapiga vita katika dini yenu, wa akhrajukum, kuhusiana na wale waliowatoa min diyarikum, katika miji yenu, wadhaharu, wakatoa mchango na msaada mkubwa, ala ikhrajikum, katika kuwatoa nyinyi, antawallauhum, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wameshiriki kuwatoa, kama wameshiriki kuwapiga vita, hawa anawakataza musiwafanye marafiki, hawa siwo. Tumefahamiana. Ila dunia nayo na fitina zake, dunia nayo na hadaa zake imetuleta katika sura nyingine kabisa, kwamba kwa maslahi ya dunia, kwa faida za kidunia, Muislamu anaweza akamuamini kafiri leo kwa sababu tu ya mambo ya kidunia, kwa sababu tu ya maendeleo tu ya kidunia, mambo ya kidunia dunia, wakati anaweza akamdharau Muislamu mwenzake na akamsengenya Muislamu mwenzake na akamsababishia madhara Muislamu mwenzake kwa sababu tu ya mambo ya kidunia. Hii dunia hii si lolote, si chochote. Kama mtu anafanya hivyo ajirekebishe, ampe kipaumbele kwanza Muislamu mwenzake mahala popote pale katika maisha yake. Aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anasema, waman yatawallahum, mtu yoyote atakayewafanya marafiki makafiri hao ambao maadui zetu, ambao wanaofanya kila jambo sisi kuturudisha nyuma, wanaofanya kila jambo sisi tuonekane tuna mapungufu, wanaofanya kila jambo dini yetu kuitia kasoro. Mwenyezi Mungu Subhana anasema mtu yoyote atakayewafanya marafiki hao, waman yatawallahum faulaika humu dhalimun, hao sasa watakuwa madhalim kwa sababu watakuwa wamekiuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyowataka pasiwe na urafiki baina ya waumini na maadui wa Uislamu. Tunakwenda pamoja eh? Faulaika humu dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minat muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihin. Hapa Mwenyezi Mungu anatupeleka katika kesi nyingine eh? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya sulhu na makafiri wa Makka, sulhu iliyoitwa sulhu ya Hudaibia. Sulhu hii ya Hudaibia, Mtume alikubaliana katika vipengele vya makubaliano yake na makafiri kwamba mtu yoyote yule atakayetoka katika Uislamu apokelewe kule Makka kwa shangwe na furaha, lakini mtu yoyote atakayeslimu kutoka Makka kwa makafiri asipokelewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli vipengele katika sulhu hii vilikuwa vigumu sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuelekeza mtume wake avikubali.
Wakati mwingine vipengele vinapokuwa vigumu ndipo inapopatikana njia ya kufikia katika sulhu ya kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliwafiki hili la sulhu ya Hudaibia, pamoja na kwamba vipengele vyenyewe vilionekana kama kwamba vinawakandamiza Waislamu. Sasa ikatokea wanawake kusilimu kwa upande wa makafiri, wakaja zao kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina. Walipokuja Madina, makafiri wakatoka Maka kumfuata Bwana Mtume na kumkumbusha kwamba tulikubaliana mtu yoyote atakayeslimu akija huku akataliwe. Lakini Bwana Mtume aliwashinda kwa kipengele hichi kwamba katika makubaliano hayo hatukukubaliana kuhusu wanawake, tulikubaliana kuhusu wanaume, na hawa waliokuja au huyu waliokuja ni mwanamke. Kwa hivyo tutamjuaje mwanamke huyu kweli amekuja kuufata Uislamu? Huyu mwanamke kweli ni Muislamu, tutamjuaje? Ndiyo Allah anatuelekeza njia za kufikia huko. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujilieni wanawake ambao wana sifa ya imani, labda wanataka kuslimu. Maana yake tukizungumza mu'minati kwa maana ya majazi biitibari ma yaulu, kwamba wanataka kuwa waumini au tayari wameshakuwa waumini. Muhajiratin, wakaja Madina wakitoka zao Maka kama muhajir. Famtahinuhunna, kwanza wafanyieni mtihani, mujue kweli wameslimu, mujue kweli wamefata dini, mujue kweli wamemfata Allah, mujue kweli wamemfata Mtume, kweli wameufata Uislamu, au wana magomvi na waume zao wakaamua kukimbilia upande wa pili. Famtahinuhunna, jambo la kwanza wafanyieni mtihani, Allahu a'lamu biimanihinna, yeye Allah subhana anawajua imani zao, lakini nyinyi je, mutajiridhishaje kama waumini? Ndiyo famtahinu hunna, nyinyi wafanyieni mtihani, lakini Mungu anawajua imani zao. Tayib, Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna, ikiwa mtajua ilmu ya dhahiri, huwezi kuingia katika moyo wa mtu. Mtakapogundua kwa dhahiri kwamba hawa ni waumini kweli, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari, musiwarejeshe tena kwa makafiri. Na maswahaba wanatuambia alikuwa anapokuja mwanamke kama hivyo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuapisha kupata uthibitisho na ushahidi wa kwamba huyu kaslimu kweli. Hata kama leo tunaweza kuwaapisha, lakini kusema kweli kuwapa mbele za Bwana Mtume si kuwapa katika zama zetu. Umefahamu eh? Na ndiyo maana wakati mwingine hata kuchukua maamuzi kwa sababu ya viapo vyetu ikawa ndiyo tutoe hukumu inakuwa nzito kidogo, kwa sababu leo watu kuwapa hawalioni kuwa jambo zito. Mtu anaweza akaapa kiapo, lakini kwa hakika si mkweli kabisa na kile anachokiapia. Lakini Mtume alikuwa anawaapisha Famtahinuhunna, wafanyieni mtihani wanawake hao. Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu anazijua imani zao.
Yeye hangoji kiapo cha mtu, Anawajua kama hawa ni waumini wa kweli au si waumini wa kweli, anajua. Fa in alimtumuhunna, ikiwa mtajua na mtajiridhisha hawa ni waumini. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mukijiridhisha kwamba hao ni waumini, hawakufata kitu kingine huku Madina isipokuwa ni dini. Fala tarji'uhunna ila al-kuffari, musiwarejeshe wanawake hao kwa makafiri, Fala tarji'uhunna ila al-kuffari. Kwa nini? La hunna hillul lahum, wanawake wa imani hawawi halali kwa makafiri, Pamoja na kwamba leo mwanamke Muislamu mwenye dini yake anaweza akajimakinisha kwa mtu ambaye ni kafiri, na wakati mwingine makafiri huwa wana hila, wakajaribu kudanganya kuingia katika Uislamu, wakamuoa mtoto wa Kiislamu alafu wakaenda naye maeneo mbali, kwa mfano. Baadaye kule yule aliyojidai kuslimu akawa anakwenda katika ibada zake za kishirki, alafu yule msichana anabaki kule akiambiwa rudi katika dini yako, anasema mie nishaolewa bwana, yeye ana dini yake na mimi nina dini yangu. Mwanamke wa Kiislamu asijidhalilishe, hakuwa hadhi yake haikuwa anastahiki mwili wake uonekane na mtu ambaye sio Muislamu. Na kadhalika na sisi Waislamu, pamoja na kwamba watu wanakuja kuingia katika Uislamu, lakini asiingie mtu katika Uislamu asubuhi alafu saa 7 anaozeshwa mtoto wa Kiislamu. Kwa nini tunasema hivyo? Ndani ya hutuba ya ndoa kuna maneno yanayosema uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Yeye hajayajua. Kwa hivyo yeye mwenyewe kwanza anabidi akae katika Uislamu ayajue hayo. Lakini tunazisoma aya wakati wa hutuba yetu ya ndoa. Miongoni mwa aya hizo zinazungumzia suala la takwa, zinazungumzia kaulan sadida, zinazungumzia hata katika ndoa yenyewe inapofika mwisho watu waachane kwa wema, wakiwa katika ndoa watu wakae kwa wema. Yeye bado hajayajua haya. Kwa hivyo isingelikuwa busara mtu kaslimu asubuhi, pamoja na kwamba kashakuwa Muislamu, lakini haraka haraka akapewa binti wa Kiislamu. Tusiwe na uharaka huo. Tumefahamiana dini yetu ya Kiislamu sisi, yule mwanamke wa Kiislamu anapokuwa na mwanamke ambaye si Muislamu, sehemu ya anayopaswa kujistiri ni mwili wake wote ajistiri, isipokuwa uso na vitanga viwili vya mikono. Mwanamke wa Kiislamu anapokuwa mbele ya mwanamke ambaye si Muislamu, ni haramu mwanamke wa Kiislamu kuonekana mwili wake na mwanamke mwenzake, lakini sio Muislamu. Ni haramu kuonekana. Anawajibika kujistiri mwili wake wote sawasawa na kama yuko kwa mwanamume ajnabi. Uone kwamba sharafu ya Muislamu ni kubwa mno kuilinganisha na watu wengine. Hata Mwenyezi Mungu anawazungumza wake wa Bwana Mtume, anawaambia ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisai in ittaqaitunna fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Tunataka kuchukua ushahidi wapi? Ya nisaa an-nabii, wake wa Mtume hawako daraja moja na wake wetu sisi, japokuwa ni waumini wote. Lakini kadhalika ya nisaa almu'minina, enyi wanawake wa waumini, lastunna ka ahadin minan nisai, daraja yenu nyie Sio kama wanawake wengine wasiokuwa wa Kiislamu. Lazima heshima yenu muitambue kwamba nyinyi daraja yenu ni kubwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha kwamba hata mnakatazwa musijichanganye mkiwa mmepunguza nguo mbele za wanawake ambao hawakuwa Waislamu. Tunafahamiana? Lakini maneno haya kama yale aliyoyazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza wake wa Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake awakhiarishe wakeze, awakhiarishe wakeze, wanamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake au wanaitaka dunia? Sawa. Basi wanawake hawa wetu wa Kiislamu daraja yao ni kubwa, wasijidhalilishe ima kwa wanaume wasiokuwa Waislamu, na vile vile wasijidhalilishe mbele ya wanawake wenzao lakini sio Waislamu. Tumefahamiana eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapokujilieni wanawake wenye sifa ya imani, muhajiratin, wakihama Maka kuja Madina, famtahinuhunna, kwanza wafanyieni mtihani ili mujiridhishe kuwa ni waumini kweli au wamekuja kwa mambo mengine. Dunia ya leo hata kuja kufanya ujasusi kwa Waislamu eh? Kwa hivyo lazima Waislamu wawe macho, hata mtu anaposema naingia katika Uislamu, kadhalika tuwe macho naye kuufuatilia Uislamu wake. Sawa. Famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna, ikiwa mtagundua kuwajua wanawake hao mu'minatin, kwamba ni waumini wa kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, musiwarejeshe hao tena kwa makafiri. Kwa kigezo gani? La hunna hillun lahum, wanawake waumini si halali kuwa na ndoa na makafiri. Hakuna ndoa baina ya muumini na aliyekuwa sio muumini. Kama tunavyosema siku zote, kuna ndoa zimetengenezwa katika dunia, hazifungishwi na mashehe wala hazifungishwi na viongozi wa hizo imani nyingine, lakini zinafungishwa katika maeneo ya mamlaka, labda kwa mkuu wa mkoa, ikafungishwa ndoa baina ya Waislamu na asiyekuwa Muislamu. Hiyo ndoa mbele ya Waislamu na mbele za Mwenyezi Mungu ni zinaa, na huyo atakayesimamia jambo hilo alafu akasema hapa tayari wewe na wewe mshakuwa mke, huyo naye ndio anayesimamia hiyo zinaa muda wa kuwa mwanamke huyo na mume huyo watakuwa wapo katika hiyo inayoitwa ndoa. Hiyo ndoa ni haram. Hakuna ndoa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hakuna ndoa hiyo. Ndoa baina ya Muislamu na kafiri hakuna. Hatuzungumzii ahlul kitab. Ahlul kitab Mwenyezi Mungu amewazungumza katika Qur'ani eh? Ahlul kitab wana hukumu yao, Waislamu wanaweza kuwaoa eh? Ikhtilafu iliyopo, je, tulio nao sasa hasa katika nchi zetu hizi ndio ahlul kitab? Kwangu mimi hapana. Kwa msimamo wa wanawazuoni wakubwa wakubwa, wao wamesema hapana, hawa tulionao sio ahlul kitab, hawa ni mushirikina kama mushirikina wengine, kwa sababu hawa wanaitikadi Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto. Ahlul kitab hawakuwa wanaitikadi kuwa Mungu ana mtoto. Tumefahamiana sahihi. Abdallah ibn Umar anasema kafiri gani tena asiwe kafiri wakati mtu mwenyewe anadai kwamba Mungu ana mtoto? Ushafahamu eh? Ehe. Kwa hivyo hukumu ya ahlul kitabi Sio tunayoizungumza Lakini tunazungumza Muislamu ni haramu kumuoa kafiri, na Muislamu ni haramu kuolewa na kafiri. Ikiwa kuoa au kuolewa ni haramu, seuze tena inapatikana tendo la ndoa katika njia iliyo ya haramu, pia ni haramu juu ya haramu. Na mwanamke wa Kiislamu au mwanamume wa Kiislamu ndiyo anayejidhalilisha kwenda kujishusha hadhi yake, akajitoa thamani yake kwa kwenda kujiporomoa mbele ya mwanamke au mbele ya mwanamume ambaye si Muislamu. Na tunawaambia ndugu zetu hilo ni haram, na wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, la hunna hillun lahum, si halali wanawake kuingiliwa na wasiokuwa Waislamu, wala hum, wala hao makafiri hao, kwa kuwa wao ni makafiri, yahilluna lahunna, si halali kwa hawa wanawake wa Kiislamu. Yote katilia mkazo tu Mwenyezi Mungu, Makafiri sio halali kuishi na Waislamu, wala Waislamu wanawake si halali kuishi na makafiri. Tumefahamiana? Wa atuhum ma anfaqu, kwa kuwa huyu mwanamke huko anakotoka yawezekana alikuwa na mume, akisha kuja huku maana yake ndoa yake imevunjika, wala haidai kupata talaka, imevunjika. Kwa hivyo Uislamu kwa uadilifu wake unatuamrisha sisi Waislamu tumrejeshee mahari yake aliyotoa yule aliyokuwa mumewe katika ukafiri huko, akatafute mke mwingine. Tumefahamiana hapo? Tunatakiwa sisi Waislamu baada ya huyu mwanamke kuja katika Uislamu, yawezekana upande wa pili alikuwa na mumewe, tutoe pesa sisi kumrejeshea mahari yake yule aliyokuwa mumewe. Tumefahamiana Tayeb, ndio anatuambia wa atuhum, wapeni hao waume zao, ma anfaku, yale mahari waliotoa katika kuwaoa. Wala junaha alaikum, na wala hakuna dhambi juu lenu nyinyi Waislamu sasa, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hawa ambao wamekimbia kutoka huko kwa makafiri wakaja wakaingia katika Uislamu, si haramu kwenu nyinyi kuwaoa, idha ataitumuhunna ujurahunna, pale mtakapowapa mahari yao. Kama tunavyofahamu, miongoni mwa sharti za ndoa kupatikana mahari, Watakapopewa mahari yao si vibaya kuwaoa. Na mwanamke wa Kiislamu kupitia chombo hichi tunatangaza, akiolewa na mwanamume ambaye alikuwa Muislamu au alikuja akasilimu akamuoa, baadaye akamkuta anakwenda katika taratibu za kiibada zisizokuwa za Kiislamu, au akamtamkia, bwana we, kila mtu ana dini yake bwana, mimi nisharudi katika dini yangu. Huyu mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kusumbuka na kuhangaika kwenda kudai talaka. Pale pale ndoa yao itakuwa imeshasimama. Katika kipindi cha eda, huyu mwanamke atakaa eda. Katika hichi kipindi cha eda anategemea kama mwanamume atarudi tena katika Uislamu, ndoa yao itaendelea. Kama hakurudi katika Uislamu, ndoa yao itakuwa imeshakatika, Wala tena halazimiki yule mwanamke kupewa talaka na yule mwanamume. Kwa kurtadi yule mwanamume, ndoa yake imeshavunjika na huyu, isipokuwa katika hichi kipindi cha eda. Tumefahamiana Na hichi kipindi cha eda, manake mtu akikaa eda sio anakuwa na mahusiano na mumewe, sio anakaa eda kuangalia tumbo lake likoje, au anangojea sheria ya Mwenyezi Mungu kwa mwanamke aliyoachwa ili apate kuendelea na maisha mengine. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhana, wa atuhum, wapeni hao waliokuwa waume zao, Ma anfaqu, kile walichokitoa. Wala junaha alaikum, na nyinyi waume wa Kiislamu hakuna kosa wala si dhambi, antankihuhunna, kuwaoa wanawake hao waliokuwa wake wa makafiri sasa wameslimu, idha ataitumuhunna ujurahunna, pale mtakapokuwa mmewapa mahari yao. Lazima mwanamke apewe mahari yake. Wala tumsikuhunna bi'iswamil kawafir, musikae nao wanawake kwa maisha ya kinyumba. Haram kukaa nao wanawake kinyumba, Haram zinaa hiyo. Wala usiseme kwanza mchumba wangu huyu ndio kwanza tunaangaliana. Siku hizi kuna itikadi imepandishwa ndani ya jamii, ilianza si kwa Waislamu, leo imekuja mpaka kwa Waislamu. Wanasema kwanza tunaelewana, tupate kusomana tabia, tupate kujuana. Hapa pote panafanyika maasi. Hakuna ukaribu wa mwanamke na mwanamume ambao ajnabi wanaoruhusiwa wakae katika sura kama hiyo, ni haramu. Bali anajulikanwa mtu huyu ana tabia gani, tutawaangalia wazee wake binti na tutafatisha tabia zake kupitia watu wengine ili jambo liweze kupita kukamilika. Kadhalika na upande wa mume, na yeye wataangaliwa wazazi wake, utaangaliwa mwendo wake. Mtu anakuja kumposa mtoto wako ana manywele yamesokotana huko juu, utafikiri jumba la kunguru, alafu bado unakubali awe mume wa mtoto wako. Hata kama akisema mimi nitakwenda kuruka michenzani, mwambie tu utakwenda saa ngapi, nitayarishe keri ya kuja kukuchukua wakati umekufa. Lakini kwa huyu mimi siwezi nikakuozesha, kwa sababu mbele za Mwenyezi Mungu mimi nina dhamana yako wewe. Mungu kanipa mamlaka ya kuwa walii mimi, ya kukutakia yaliyo na kheri kwako wewe. Hii masuala tumependana wenyewe, tumekubaliana wenyewe, tumeonana wenyewe katika Uislamu, hili halina nafasi. Hata hivyo, lazima wazazi watambue mtoto wao anaolewa na nani, mtoto wao anakwenda kuoa mahala gani. Na wazee wetu walivyotulea sisi katika sura hiyo huko nyuma, ndoa zilikuwa zinadumu miaka 20, 30, 40, watu wanazikana. Lakini leo watu wanaanza kupendana wenyewe darasa la 6 skuli, mpaka wakimaliza chuo washakuwa katika maisha ya mahusiano miaka 8, miaka 9. Wakija wakaoana, watu wanashangaa ndoa imekaa mwezi mmoja tu, kumbe wao wenyewe walishaishi miaka 8. Lazima wazazi wachukue nafasi yao katika malezi ya watoto wao. Mtoto mahama atakavyofikia, lakini bado ni mtoto kwa wazazi wake. Na wewe mtoto, vyovyote utakavyofikia, maadamu ungali na wazazi wako, unawajibika kutii amri za wazazi wako. Tayib, kwa kukamilisha darasa letu. Tayib, wasalu ma anfaqtum, ndio. Wasalu ma naam, si vibaya antankihuhunna idha ataitumuhunna ujurahunna, wala tumsiku bi'iswamil kawafir wasalu ma anfaqtum. Nyinyi kama mlioa wake wakakukimbieni kwenda upande wa makafiri, Basi vile vile wasalu ma, watakeni kile ambacho mulitoa katika mahari wale makafiri waliokuja kuwachukua wake wa kwenu nyinyi, Waliyasalu ma anfaku, sawa na wao vile vile waulize kile ambacho wamekitoa. Dhalikum hukumullahi, hiyo ni hukumu na maamuzi ya Allah, ya hukumu bainakum, Mwenyezi Mungu anahukumu baina yenu. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena Mwenyezi Mungu ni hakimu. Insha Allah katika wiki ijayo tunaweza tukarejea katika kipengele cha aya hii kuanzia wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tunamuomba Allah mtukufu subhana aijalie Ramadhani za wote waliofunga kuwa Ramadhani makubuli, Awajaalie wote waliofunga wawe wamepata rehma za Allah. Awajaalie wote waliofunga katika kumi hili la maghfira na wao wapate msamaha wa Allah. Lakini kubwa zaidi, neno langu la mwisho kwao katika